Kwa mwanangu, kuna shida gani kwani?
Ah, blaza safi tu blaza safi.
Pole pole sana.
Asante blaza.
Bila shaka shabiki wa Yanga.
Yeah, ndio.
Unalia kweli machozi?
Ah, ndio mpira blaza, ndio mpira, ndio mpira.
Kwanza ulikuwa umeweka mkeka?
Blaza, kwenye mkeka tuache hayo mambo. Cha kwanza ni mpira. Cha kwanza tunashukuru kwanza mpira umeisha salama.
Sogea sogea huko kidogo.
Wachezaji hawajaumia hata mmoja injury yoyote. Ila yani kocha sijajua mfumo aliokuja nao leo. Yani kitendo cha kumwanzisha Musonda baada ya kumwanzisha Pacome, kila hata sisi mashabiki kilikwaza sana. Yani tumeumia sana mashabiki, tumeumia mno. Hasa kwa kocha mfumo aliotumia leo kiukweli hatujaupenda. Yani kitendo cha kumwacha Pacome tunaonea sana brother. Yani acha tu.
Unadhani kocha kakosea wapi mpaka kufikia?
Blaza mwenyewe pale mpira unaona kabisa, yani wachezaji kama wamefungwa, yani wachezaji kama wamefungwa misumari yani mguuni, yani mchezaji akimbii. Aziz Ki kama unavyoona at least wamepata hata shot on target hata moja. Wengine wanaona dondoka dondoka tu uwanjani brother. Yani kiukweli da tumeumia sana matokeo leo. Hatujalizika na matokeo leo. Ila ndio mpira, utafanyaje sasa?
Unawaambia nini washabiki wenzako wa Yanga kwa sababu ndo mmeumia wote kwa pamoja?
Kwanza ni kwenda kujiandaa na ligi. Ligi ndio inaenda kuanza mwezi wa pili. Ni kujiandaa, mchezo wa mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. So wale wenzetu wamekuja na njia tu ya kudraw, at least wakafuzu. Sisi tumekuja na njia moja tu, at least tushinde. Na matokeo kama hivyo haikuwa bahati yetu, wenzetu at least wamequalify.
Unawatakia nini wa mashabiki wa Simba kwa sababu wana game yao kesho wanaenda kucheza?
Tukizungumzia kwenye upande wa Simba ni sawa, mimi kama shabiki nashabikia taifa ni sawa. Simba amefanya vizuri. Cha msingi ni kuangalia sisi kama sisi washabiki wa Yanga tutafanyaje na huu kocha wetu mpya aliyekuja.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Cha msingi ni kuzidi kuisupport timu yao, angalau wenzetu tayari wamesha qualify. Ni vizuri tuombeane vizuri tu.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Bana, asante.
Poa poa. Bwana, mambo vipi?
Bana, mambo ni safi kabisa.
Geukia kamera, geukia kamera, unaona vibe sana.
Mambo ni safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
Bila shaka shabiki wa
Mimi ni shabiki wa Simba, lakini ni mpenzi wa mpira ambao napenda sana kujifunza kupitia mpira.
ya leo, game ya leo umepokeaje kwanza, au matokeo ya leo umepokeaje?
Kwenye mechi ya leo ya Yanga, of course mechi ilikuwa nzuri, lakini game plan ya kocha ndio kidogo imeweza kumwangusha. Kuna morali ambao wachezaji mechi tatu za nyuma walizocheza wamecheza kwa morali kubwa sana, lakini mechi ya leo kidogo wamedrop sana kwenda hawajafanya kile kilichohitajika. Kwa hiyo asilimia kubwa tuseme kwamba haya matatizo makubwa wachezaji asilimia kubwa ndio wameweza kuyasababisha.
Maybe mfumo wa kocha umeathiri timu kwa kiasi gani mpaka
Kwa mfumo wa kocha kwa sasa hivi kuweza kumlaumu au kuweza kumpa tuma kwamba sio kocha mzuri inakuwa ni ngumu, kwa sababu kocha amefika timu amekabidhiwa kingali ikiwa ndio kwenye mashindano makubwa na amefika timu tayari ishafungwa mechi ya kwanza. Kwa hiyo ile confidence ya kocha kama kuweza kuelekeza wachezaji na kujua kwamba mchezaji huyu anatakiwa afanye hiki uwanjani kidogo imekuwa ngumu. Kwa hiyo mimi ninachoimani kocha tumwamini, tumpe muda, kwa nafasi nyingine panapo majaliwa watafanya vizuri zaidi.
mnawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wameumia kusema kweli kwa mchezo wao wa leo?
Kwa maoni yangu, kwa mashabiki wa Yanga, huu ndio mpira. Kwa sababu hata Simba miaka yote amecheza zaidi ya miaka 6 sasa hivi, anaishia robo hiyo hiyo, anaishia robo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sio kwamba mtu unapenda kuishia robo, ila mimi na imani kadri siku utakavyozidi kwenda tutazidi kujifunza zaidi na tutatamani tuwe na timu nzuri zaidi. Maana tumeona chachu sasa hivi kwenye ligi yetu kuna wachezaji wengi wanakuja wageni. Kwa hiyo tuna amani kwamba ligi yetu mwaka huu inaweza kuwa bora zaidi, hata kimataifa tutakuwa na wachezaji wazuri zaidi.
Endelea, endelea, unataka kuendelea. Basi neno moja kwa mashabiki wa Yanga, wa Simba.
Mimi mashabiki wa Simba kwa kweli, kwanza kwa shukrani wana tujipongeze, tumeweza kushindia kwao huko huko. Kwa sisi kesho tunakuja kukamilisha ratiba, tunapokuja kuongoza kundi panapo majaliwa, tunaomba hilo. Lakini tusikate tamaa, mpira ni mchezo wa makosa, tutakapokosea hata sisi tunaweza kuadhibiwa. Lakini ninachoimani sisi kesho tutashinda vizuri, japokuwa kutakuwa na upungufu wa mashabiki uwanjani, ila tulioko nje tutawazidi kuwaunga mkono, na wachezaji wetu wana imani leo wanachopitia ni kwa sababu yetu sisi mashabiki, hawatafanya makosa tena.
Bwana, shukrani sana.
Haya, poa shehe.
Poa poa. Bwana, mambo vipi?
Mambo ni safi.
Shabiki wa timu gani bila shaka?
Mimi kama unavyojua ni mwana Msimbazi, ukiniona ni mwana Msimbazi. Nimefurahi kwa kweli, niseme kweli, nimefurahi kwa hatua Yanga waliofikia. Hiyo ndio ilikuwa matunda yao, na kuna kauli mbiu ambayo inatambaa sana, kamdomo. Kamdomo, niseme tu kwa kweli ni kamdomo kimewaponza, na mimi kama shabiki wa Simba nimefurahi, ila kitaifa ni janga la huzuni.
Unadhani kocha akakosea nini mpaka kufanya Yanga kutoka?
Kwa kocha alichokosea sidhani alichokosea kama kipo, kwa sababu yale pale ni maamuzi ya kichezaji, yale ni maamuzi ya kichezaji na makosa ya kiuchezaji. Kocha amesha Nafasi yake ni wachezaji kutekeleza. Kwa lakini niona alichokosea kimoja pale ni katika uchezaji wa Aziz Ki mwenyewe ndani ya dimba. Kulikuwa kunahitaji support ya mtu kama Pacome ambao alikuwa anaweza kuihandle timu pia, ambao Aziz Ki angecheza free, lakini kumwanzisha Musonda katika ile hali ilikuwa sio. Kwa upande wangu mimi angemwanzisha Eza kipindi cha pili pale wakati Yanga iko stable.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wameumia kusema kweli kwa kutoka kwenye Champions League?
Neno ni moja, poleni.
Neno moja pia kwa mashabiki wa Simba wenzako.
Nawatakia kila laheri kwenye mchezo wetu na mwenyekiti wetu, na nimeona dada yetu pia, na dada yetu Mohamed Dewji yule ametuwekea skrini. Tuache watu waangalie huko, sisi tutaangalia hapa kwenye cafeteria yetu.
Bana, shukrani sana.